Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa mtu akipata shida yoyote, kama apata magonjwa, huwa baina yake kuna something good, yani wafuti wa dhambi, si ni kweli? Wasema whosoever, mimi nitasema kizungu mwanzo, whosoever Allah intends good for, Allah sends him affliction. Kama Mwenyezi Mungu anakupenda atakupatia mitihani. Maanake hiyo nini? Usione kuwa hii inaitwa cognitive reframing. Usione kuwa ukiwa na ugonjwa ni jambo la aibu na jambo la kufita. Manake mtihani unaweza kuja kwenye ugonjwa, sio? Unaweza kuja kwenye labda mambo yako maishani yaharibika, labda umewatwa, labda umefiliwa, labda biashara yako imeharibika, na labda umepata ugonjwa kama depression, umepata anxiety, umepata huu ugonjwa wa OCD ambao Ukhti Saida anasema baridi yabisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuletei kitu ila kuna kheri ndani yake, labda na kufutia dhambi. Kwa hivyo mtu akiwa na ugonjwa, magonjwa ya akili ama mental health illness, si kuwa ati wewe hujatimika kwa njia yoyote. So hii stigma, unyanyapaa unakuja kwa sababu watu wengi miongoni sisi kuna wale ambao waamini kuwa ukipata ugonjwa labda huna iman, ya? Labda wewe ni dhaifu kwa njia yoyote, labda wewe hauko strong enough. Maanake mimi huwa naambiwa, kuna mtu aniambia, aliambiwa na babake, ulipata huu ugonjwa kwa sababu wewe hauko strong, wewe ni mtu dhaifu, imani yako ni dhaifu, na pia hujui kusema no. Na yet yeye amepata ugonjwa ambao ni wa ukoo wake tu, umemjia kwa njia mbaya. Kwa hivyo hii stigma ni kitu, tafadhali madada zangu nawaomba msifite mtu ambaye ana ugonjwa, mtafutilie matibabu, mtafutilie dawa, tafuta njia ya kumsaidia. Maanake mtu ambaye ana mental illness hana imani, hana amani kwenye roho yake, hayuko at peace.